Ndoto kubwa ya Clouds TV mpaka side za Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba hivi tunazungumza kama vijana, kuhakikisha kwamba je, tunafahamu vile vitu ambavyo vinatuhusu sisi, kuhakikisha tunatimiza ndoto yetu kubwa kama vijana. Kabla sijaanza kuonyesha mjadala wangu, nimekutana na jamaa anaitwa Dunga. Dunga unajua ana kipaji cha kuchora. Nilichokifanya mimi nikamwandalia sehemu pale, sisi tunavyopiga mazongezi yetu hapa, yeye anakuwa anachora chora nini, na kitu ambacho atakichora ni hashtag ya kura yetu. Kwa kifupi tu kwenda kwenye pointi ya msingi, sisi kama vijana, kama wao wametoa ilani yao na sisi tumeweza kutoa ilani yetu ambayo inaelezea michongo ambayo sisi tunaitaka. Sisi huku Kinondoni tunasemaje kwamba hivi, je, ni michongo gani ambayo tunaitaka wanasiasa waweze kuitimiza iweze kutusaidia sisi kama vijana na tuweze kutusua kwa haraka haraka vile vitu ambavyo tunavihitaji watu wafanyie kazi. Bro.
Yeah, mimi nilikuwa nazungumzia sana miundombinu na nishati. Ni swala zima ambalo linatoa affect sisi wananchi. It means kwamba wakiboresha hivyo vitu itakuwa ni wepesi sana kwetu sisi. Mimi kama Beka ni kijana ambaye nashughulika sana na masuala ya kunyoa, kinyozi, barber shop.
Yeah.
Kwa hiyo ni issue yangu nategemea sana ni katika masuala yangu mimi ya kuendesha maisha. Kwa hiyo huwa nani swala zima la labda tuzungumzia nini umeme huwa unakatika mara kwa mara na ile pale inakuwa inatoa effect. Asubuhi mpaka jioni ni distance kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ndani ya hayo masaa kadhaa tushapoteza pesa nyingi sana, na sio mimi tu, kwa watu wengi sana.
Na vijana wengi sana.
Bwana, mimi nazungumzia swala zima sana la kielimu.
Okay.
Unajua serikali yetu au shule zetu nyingi sana zimejisahau sana kwenye elimu ya sanaa.
Okay.
Na elimu ya sanaa kwamba tunapozungumzia sanaa ina maana tunazungumzia wigo mkubwa sana.
Okay.
Kwa sababu sanaa imecontain vitu vingi sana.
Okay.
Uchoraji, sijui uandishi wa nini, kuimba, nini, yani vitu vingi, kucheza ngoma, vyote vimecontain katika elimu ya sanaa.
Uimbaji. Yeah. Yeah. Yeah, sana.
Sasa ili swala elimu ya sanaa katika nchi yetu limekuwa ni shida sana.
Ah, okay.
Na ndio maana inaweza kusababisha kuwepo na vijana wengi sana mitaani. Kwa hiyo mimi naomba kiongozi atakayeingia akazie sana kwenye hili swala elimu ya sanaa, naomba irudishwe mashuleni.
Brother hapa, unadhani kwamba ni kitu gani ambacho wanasiasa inabidi wafanye na ndio michongo ambayo sisi tunaielewa kama vijana na itaweza kusaidia kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine?
Ah, mi nazungumzia kwa ajira.
Okay.
Umesikia eh?
Yeah.
Kwamba serikali yetu imesahau kwamba bila elimu hamna maisha, si unajua?
Okay.
Ila lakini kama kuna let's say tuseme kuna vijana wako manyumbani.
Wa nyumbani.
Umeona eh?
Yeah.
Hawana kazi, hawana nini.
Yeah.
Umeona eh? Sasa sisi kama sisi vijana wanaweza kujipanga, umeona eh? Sio kwamba sio lazima wote tufanye kazi ofisini. Let's say, umeona eh? Kwa hiyo tunaweza tukafanya hata tukachukulia vijana, umeona eh? Tukapelekwa hata sehemu kuna mashamba kama sehemu kama Tanga kuna mashamba wanaenda tunafanya kazi, unasikia?
Okay. Okay.
Let's say kama tunasema kama tunaambiwa kufanya kazi kweli vijana kama vijana na tunalipwa mshahara mzuri, umeona? Na tunalipiwa bima, tunalipwa kila kitu. Hamna kijana ambaye hawezi kufanya kazi.
Ya, mi nazidi kukazia pale pale kwamba sisi mtaani tuna wachezaji kibao, tuna wana michezo kibao na michezo tofauti ambao wamekosa watu wa kuwaendeleza.
Okay.
Kwa serikali kama serikali, kama kiongozi nitakayemchagua mimi atapata nafasi ya kupita na kuja mtaani kwetu akaangalia jinsi tunavyoipenda michezo, basi atuongezee watu ambao wataweza kutusimamia vipaji vyetu, michezo kiujumla, tukaweza kufanya vizuri.
Ah, okay. No.
Mi bwana brother niko pale pale.
Okay.
Naweza nikasema labda kwa upande mwingine naungana pale na ndugu yangu brother Beka.
Okay. Yeah.
Unajua bwana, wengine tumeumbwa na nguvu za asili, alafu kimazingira yetu kwamba tulivyolelewa au labda ndo hivyo hivyo ilivyo, elimu wengine hatuna bwana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo akili yangu na nguvu zangu inaweza ikanipa mikula.
Okay.
Sasa bado niko kwenye suala la maji.
Okay.
Unajua maji nikitumia nguvu nyingi sana kwenda kuyatoa mbali, hata nguvu ya kuifanya ile kazi inashuka.
Unazungumzia maji. Wewe ni biashara gani ambayo unaifanya?
Naosha magari ya nategemea sana maji yani.
Okay. Ah, unategemea maji sana. Okay. Tumalize kwa kusema hivi. Kama hivi vyote vitatimia, je, sisi kama vijana tumejipangaje kuhakikisha tunapata maendeleo yetu binafsi? Yaani kwamba mimi nataka maendeleo yangu mwenyewe. Umejipangaje sasa kwenye hilo? Bro.
Yeah. Ni jitihada tu wewe mwenyewe, kama wewe mwenyewe.
Okay.
Kiongozi atakuwa kasimama yeye kama yeye, ataturahisishia tu, lakini na nguvu zetu nao ziwepo.
Yes. Okay. Safi.
Sio kwamba amesimama kiongozi kwa sababu umemchagua umtegemee kila kitu atakuletea nyumbani.
Yaani mimi kama mimi nasema kwamba inatakiwa na sisi vijana kama vijana na Watanzania wengi tujitambue kwa kiasi kikubwa kama sisi ni kina nani na inatupaswa tufanye nini kwa ajili ya maendeleo yetu.
Okay. Okay. Yep. Brother, unamalizaje?
Da bwana, mimi naweza kusema hivi, Kwanza kabisa niko sawa, mimi kijana wa Tanzania na nakutegemea wewe. Yani mimi siko lele mama, yani sijalegea. Kwa hiyo na matumaini makubwa juu yako. Yani usiogope kuhusu mimi, yani kiongozi wangu ninayekuchagua ukakaa hapo kati.
Vitu vyote ambavyo wamesema washikaji, hiyo ndio michongo ambao wao wanaielewa sana kuhakikisha kuweza kupata maendeleo yao binafsi. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa mbunge, diwani na Mr. President, ukipata shavu la kuweza kukaa kwenye kiti cheupe au vipi, hakikisha unafuatilia, unaifanyia kazi hivi vitu ambavyo vimezungumzwa na vijana kutoka Kinondoni. Nilikuwa na Beka, Godfrey Msalaka,
Godfrey Msalaka,
Dominic.
Dominic Plus Music,
Plus Music,
Shedrack Ombeta,
Shedrack, wote kwa pamoja kutoka Kinondoni. Yo, tunamalizaje kutoka Kinondoni? Tunasemaje?
Kura yetu.
Kutoka Kinondoni, hashtag ni kura yetu. Mimi naitwa Nixon George aka Kali. Hii hapa ilikuwa ni Ndoto Kubwa kutoka kitaani, kitaa cha Kinondoni jijini Dar es Salaam. Endelea kutazama Ndoto Kubwa, na sasa hivi narudisha mashavu kwa washikaji ambao wako studio waone mpango mzima ni vipi gani ambavyo tunaendelea kuhakikisha kwamba vijana hawa wote ndoto yao kubwa inafanikiwa. Endelea kutazama Ndoto Kubwa.